Okay. Mashabiki wa Simba bwana, Simba wameweza kuachia uzi ambao utatumika kwenye kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024-25. Of course iko nyekundu, iko nyeupe, lakini iko na blue. Utaniambia favorite yako ni ipi na ipi imekukosha zaidi. Cha msingi hakikisha tuna subscribe, au sio mwanangu? So hizi jezi zimekuwa na mapokezi ya aina tofauti tofauti, lakini nitakuachia wewe hiyo kazi ya kusema kwamba bwana, jezi gani imekukosha zaidi. Hii hapa ni nyekundu, of course. Designer wa Simba ni yule yule Sandaland, the only one TZ, na amefanya hii jezi kuwa simple sana, huku sanda, huku logo ya Simba, alafu Mo Cola imekaa pale katikati. Pengine Mo Cola ndio kama imetawala jezi hivi kwa mtindo fulani. Sasa hivi hizi jezi ukiziangalia kwa nyuma hazina kabisa maandishi labda yale Mo Dewji Foundation na nini. So sasa hivi ni Mo Cola tu iko tu hapo. So utaniambia wewe jezi ipi imekukosha zaidi. Hii ni nyekundu, of course hazijatofautiana sana. Hii ni nyeupe, of course tofauti kati ya hii na hii ni kwamba tu kwenye nyekundu kuna mistari meupe kama unavyoona hapo, lakini pia kwenye pindo za mikono kuna mstari mweupe mmoja umeshuka. Jezi simple sana sana sana. Na wakati huo kuna hii hapa nyeupe ambayo huku shingoni na mistari mekundu, Mo Cola ipo pale katikati, simply like that, na haina mambo mengi sana. Lakini Simba sasa hivi wameweka pia blue bahari hiyo hapo, na kwenye kola kuna nyekundu, lakini pia kuna hiyo kama blue ambayo kidogo ni kama dark blue. So kuna light blue na dark blue, lakini ipo tu kwenye pindo za mkono na shingoni. Hizo ndio jezi tatu, so utaamua wewe unataka jezi gani, zinapatikana. Of course huu ni uzi ambao utatumika kwenye kombe la shirikisho kwa mwaka 2024-25. Niambie rangi yako bora ni ipi hapo, alafu tutajua namna gani itakuwa, lakini nitakuletea hapa pia jezi za Simba leo mpaka kieleweke. Lakini nikwambia mara baada ya kuachia jezi hizi, Yanga wameenda kuwatania bwana. Ukipita kwenye comments za kurasa huu utakuta pale juu Yanga kaandika mtani hapa ndo umemaliza saa 6 utapigwa na kitu kizito. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya Simba kuachia jezi zao. Sasa hivi nakuletea hapa jezi za Yanga.